Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu amewasilisha hati ya kutokuwa na nia kuendelea na kesi yenye mashtaka ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Mwakitalu amewasilisha ombi hilo hii leo katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi katika jiji la Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga, ambapo Mbowe pamoja na wenzake walitarajiwa kuanza kutoa utetezi wao hii leo. Wakili wa serikali Robert Kidando amemweleza jaji kuwa ana ombi moja la kufanya mbele ya mahakama hiyo, na ombi hilo ni kuhusu mkurugenzi wa mashtaka kwa niaba ya jamhuri ameomba kuwasilisha taarifa kutokuwa na nia ya kuendelea zaidi, na taarifa hiyo ameitoa chini ya kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Akinukuliwa amesema kwamba tunaomba kuondoa mashtaka yote dhidi ya washtakiwa wote na kuiondoa kesi hiyo ambayo tumewasilisha mahakamani. Jopo la mawakili wa utetezi wakiongozwa na Peter Kibatala hawakuwa na pingamizi juu ya ombi hilo na kuiacha mahakama iamue. Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliwakuta na kesi kujibu Freeman Mbowe na wenzake watatu ambao ni Mohamed Ling'wenya, Khalfan Bwire na Adam Kasekwa. Mbowe alikamatwa jijini Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 Julai mwaka 2021 na baadaye alifikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na wenzake watatu na kusomewa mashtaka sita ikiwemo kufadhili vitendo vya ugaidi. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo jaji wa kwanza Lineza Luvanda alijitoa kufuatia ombi lililotolewa na Mbowe la kumtaka ajitoe kwani hawana imani naye, na ikapangiwa jaji mwingine Mustafa Siani ambaye pia alijitoa kusikiliza kesi hiyo na kufikisha idadi ya wawili ambao wamejitoa katika kesi hiyo. Alijitoa mara baada ya kuteuliwa kuwa jaji kiongozi na Jaji Joachim Tiganga akachukua nafasi yake. Mnamo Februari 13 ushahidi ulifungwa kwa upande wa mashtaka baada ya mashahidi 13 kati ya 24 iliyopanga kuwaita kumaliza kutoa ushahidi wao na kutoa vielelezo 39. Mahakama Kuu mnamo Februari 18 iliwakuta Mbowe na pamoja na wenzake kuwa wana kesi kujibu, na kesi hiyo iliahirishwa hadi Machi 4 ambapo upande wa mashtaka utaanza kutoa ushahidi wao mpaka hapo ambapo hii leo kesi hizo zimefutwa. Mimi ni Harith Jaha.